Mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Farahani Kihamu anasema baada ya mateso kwenye dabi ya Kariakoo nikageukia kwenye usiku wa tuzo za TMA ambapo hapo kuna mateso mengine pia, yani Zuchu kapanda jukwani kupokea tuzo yake, ikabidi aulize pale, hivi nimeshinda tuzo gani? Maana alikuwa haelewi ni tuzo gani ambayo ameshinda, kwa kuwa mwanzoni nilihisi Zuhura na mikogo yake tu, aliamua kuuliza vile, kumbe ile tuzo ya msanii bora wa kike tayari Nandy alishashinda kabla yake. Yani tuzo moja ya msanii bora wa kike imeenda kwa wasanii wawili wa kike na hata msanii bora wa kiume wamegawana wawili. Haya ni maoni ambayo wamekuwa wakitoa watu tofauti tofauti kutokana na matokeo ya tuzo ambazo ziliweza kutokea kutolewa na TMA, ambapo tuzo hizo ziliweza kuleta mkanganyiko, ambapo tuzo ya mwimbaji bora wa kike kwa mwaka 2024 iliweza kutolewa kwa wasanii wawili wa kike. Yani wa kwanza alikuwa ni Nandy kuchukua tuzo hiyo, yani kama best female singer of the year akachukua, lakini pia na Zuchu, na ndipo ambapo Zuchu akapanda jukwani kuchukua hiyo tuzo, akashindwa kuelewa ni tuzo ya nini ambayo anaichukua ni aina gani, ndipo akamwelewesha kwamba ni tuzo ya ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike wa hapa Tanzania kwa mwaka 2024, ambapo tuzo hiyo tayari alikuwa ameshashinda Zuchu. Lakini baadaye pia hata Marioo akashinda tena tuzo nyingine ya mwimbaji bora wa kiume kwa mwaka 2024, wakati tuzo hiyo ameweza kuichukua Diamond Platnumz ya kama msanii bora wa kiume kwa mwaka 2024. Ndipo akadai kwamba yani siku ile ambayo siku hiyo kabla ya kutolewa kwa hizo tuzo ilianza na dabi ya Kariakoo ambapo iliyokutanisha klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga, na baadaye klabu ya Simba kukubali kudunguliwa kwa goli moja na klabu ya Yanga, na ndipo ambapo ukahamia usiku wa tuzo ambapo napo palikuwa na mateso mengine tena ambayo Zuchu naye akapanda jukwani kupokea tuzo yake, ikabidi aulize pale, hivi nimeshinda tuzo gani? Yani haelewi mpaka tuzo aliyeshinda, kwa kuwa mwanzoni hiyo tuzo alikuwa ameshinda Nandy, huku.